Subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu.
Marahaba za kazi.
Salama, vipi hali yako?
Sijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi kuhusu matibabu?
Matibabu naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wameshakufanyia vipimo tayari?
Vipimo vishafanyika na dozi nishaanza tayari.
Toka uanze dozi unasikiaje kwa sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri kidogo.
Sasa vipi mahusiano yako wewe na mwanao Diamond Platinumz kwa sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tunaenda vizuri.
Sasa
Hakuna matatizo yote.
hakuna matatizo kabisa.
Hamna matatizo.
Tunasikia hivi juzi juzi nyimbo yako ilipigwa Oman. Wewe ulipokea vipi hali hiyo?
Mimi nilijisikia vizuri, nilifurahi sana. Niliona kwamba kumbe nilifanya kitu kizuri, sio kitu kibaya sana.
Ndio, vipi maana nyimbo yake ilipotoka pale Diamond Platinumz alikuposti na akaandika Big Lion. Kwa upande wako wewe ulisikia vipi? Ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri tu, sijasikia tofauti, nilijisikia vizuri, nikajua kumbe nilifanya kazi yenye manufaa.
Je, wewe kitu gani ambacho kilikufanya na wewe ukawa interested sana kuingia kwenye sanaa?
Mimi sikuingia kwenye sanaa, ila kuna watoto walitokea Buguruni ambao kina Sungura wakaja hapa walinisumbua muda. Watu wengi wako wananisumbua sumbua, kuna mwingine naye kanisumbua sumbua vile baba kipande tu kidogo hivi. Support yani sasa nikaona afu ni muda mrefu nimekaa baba nikaona basi twende. Kumbe kwenda kuwafanyia kile kipande imekuwa
Tunaona kile kipande chako kimekuwa kina kick sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, wewe umepokeaje hali hiyo?
lile nanifasha inanitia hamasa kama kuna uwezekano hata mimi kama kuna uwezekano, sababu watu wamekubali, piga ingine, piga yako peke yako, piga yako peke yako. Mwenyezi Mungu akipenda katika uhai kama inawezekana naweza nikapiga yangu peke yangu.
Ushajiandaa nayo kutoa nyimbo nyingine yoyote tofauti na hii?
Kwa sababu watoto wako wawili ambao wanataka supporter. Inawezekana naweza nikatoa supporter za wawili afu moja nikapiga mimi mwenyewe.
Ukapiga wewe mwenyewe?
Ndio, naweza nikapiga mwenyewe.
Vitu gani ambavyo utafocus zaidi kwenye nyimbo yako?
Na nitaangalia hapo nitapopangiwa na wadau Max, unajua unapangiwa ufanye hivi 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 na watu wako.
Una management yoyote ambayo inakusupport?
Na ndio.
Unayo sasa hivi?
Na yani kuna watu wangu kadhaa kadhaa wananiongoza, fanya hivi fanya, kwa sababu mimi sio mtaalamu kivile katika masuala haya. Sijakomaa bado kivile.
Juzi juzi hapa tumesikia mitandao ya kijamii wanasema kwamba unataka kusajiliwa na WCB, tena tukaja tukasikia kwamba unataka kusajiliwa na KING MUSIC. Hebu tuweke wazi kuhusu hilo swala.
Si unajua watu kwenye mitandao wanapenda kuuza bana. Juzi juzi hata mimi kwenye mitandao wameniambia nimekufa, wameniandikia RIP. Sasa ni vitu vya kawaida katika mitandao, watu wengi wanakuwa wanaandika vitu mradi wauze tu, lakini vingine mara nyingi vinakuwa sio vya kweli.
Sawa sawa.
Ndio hilo tu.
Afu kuna chengine tunaomba tuweke wazi kidogo. Nyimbo yako, hii nyimbo yako, vitu gani ambavyo ulifocus zaidi kwenye wimbo wako, huu wimbo ambao ulishirikishwa?
Ni vitu vya kawaida tu, nilimtaja wife nikapamba pamba kidogo basi. Ni masuala ya kawaida, sema tu katika yale maneno niliyozungumza mule ndani mule yale mambo ya msangwanda aga oma neema officer, ni vitu vya kawaida tu.
Ukiangalia ni nyimbo ambayo imekiki sana na watu wengi wanaipenda sana, yani kile kipati chako ambapo uliperform wewe. Je, kwako wewe kitu kama hicho umekipokeaje kutoka kwa mashabiki zako?
Nimekipokea vizuri, nimeona kumbe naweza. Ndio maana washabiki wangu wananiambia bana, piga yako peke yako, piga yako peke yako, piga sana. Kwa sababu amenitia hamasa. Taomba Mwenyezi Mungu nitajaribu, nitapiga changu peke yangu.
Kwa mfano sasa hivi ukakutana na mwanao Diamond Platinumz, wewe kama mzazi wake, kama baba yake, kitu gani hasa cha kwanza kumshauri Diamond Platinumz afanye?
Mimi siwezi nikamshauri kitu chochote kwa sababu yule mwanamuziki mkubwa na saa nyingine yeye katoa support, anaonekana na support ile ya kile kipande na yeye alivyokiimba kule, basi imezidi kuwa support. Ni vitu vya kawaida, kama atakuwa na kipande chake anataka kunipa support mimi niko tayari na uwezo wa kufanya kitu kama hicho tu.
Kwa mfano akatokea msanii mwingine akataka afanye kazi na wewe, upo tayari au
Ndio nakwambia kuna watoto kama wawili wamenisumbua sana, yani baada ya huyu Sungura afu kuna mwingine yupo naye na kipande chake, nani anaweza akakitoa karibuni kwa Buguruni. Yaani watoto wametoka Buguruni wote. Wamenisumbua muda mrefu sana. Sasa da, bwana nitoe kile, kumbe hiyo kile ndo kama wananiletea baraka moja wapo.
unaweza ukatudokeza kidogo kwenye kile kipati cha wimbo wako, Nyimbo yako yeah, Aga Aga you are my officer.
Ipi ya Neema Officer Mwana Msambwanda. Vitu vya kawaida wewe inaimbwa sana tu.
Ya kidogo tu tudokeze mashabiki zako waisikie sauti yako live hapa ndani ya TOPLEVELTZ.
Hiyo itakuwa ngumu kidogo, yes, unajua tena.
Kidogo tu tudokeze.
Hiyo Mwana Msambwanda aga dodoliyo.
Abana, asante sana mzee. Pia tungependa kujua upande wako wewe umejipanga vipi, kwa sababu tunaona watu wengi wanaingia kwenye swala la sanaa wanafeli. Kwa upande wako wewe umejipanga vipi ili uweze kuperform vizuri katika tasnia yako ya sanaa ambayo umeianza sasa hivi? Umejipanga vipi?
Kama nilivyokuambia mimi sikujipanga kabisa niwe kwenye sanaa. Nilijaribu kipande kile kwa ajili ya watoto, lakini nikaona wananchi wamenikubali na support imetoka kwa mtoto wangu. Basi itabidi kama nimeenda hivyo na watu wanahitaji hivyo, itabidi nifanye hivyo, kwa sababu kitu kinachohitajika afu kinatia hela maslahi. Basi kama unaweza kukifanya mtu unakifanya tu. Nitakaa nitatulia, nitatoa kitu ambacho kinachowezekana kila mtu akikubali zaidi ya ile.
Mashabiki zako watarajie nini kutoka kwako?
Watarajie vitu vizuri tu, kikubwa watu ombe pumzi na afya basi.
Tuombe pumzi na afya. Je, na kuhusu swala la music, wewe unapenda kusikiliza muziki wa aina gani?
Mimi muziki yote napenda tu, sema sana sana ya Kihindi ndio napenda sana kusikiliza.
Muziki ya Kihindi.
Ya.
Unapenda sana muziki ya Kihindi jinsi inavyoimba?
Paka nafahamu sasa picha zake, picha hapo ikipigwa na ile misungi. Yaani kwa ufupi ni mpendaji sana kuangalia sinema za Kihindi.
Kwa mfano tunaona kwamba mitandao ya kijamii inakuzungumzia sana, mara umefanya hivi, mara umefanya hivi, mara umefanya hivi. Je, kwa upande wako wewe mitandao ya kijamii ikikuzungumzia hivyo, unakuwa unajisikia vipi?
Sasa tafanya nini, ndio ishatokea imekuwa hivyo. Na yote kutokana na mtoto, bila kwa mtoto, watoto hao masuperstar nani angekuja kunifuatilia? Kwa watu wanafuata kitu kwenye maslahi. Kwa mtu anafuata kitu kwenye maslahi, hata nyinyi mmepoteza muda wenu. Bora mmekutana na watu wengi hamjawafuata kwa hoji. Kwa hiyo wanataka kufanya maslahi na wako kazini waingize. Ni vitu vya kawaida, siwezi kwa sababu kuna wengine wanaongea unafiki, wengine wanaongea ukweli, wengine wanaongea uongo. Kila mtu yuko katika motisha yake ya kufanya biashara yake, ni biashara moja wapo. Mimi na imani ya Tanzania kama ingekuwa sina umuhimu wote msingenifuata, ila kwa sababu kuna maslahi, kuna supporters za watoto wangu wakubwa wa muziki, na mimi mwenyewe kidogo naleta hanasa fulani, ndio maana mnanifuata. Sio ni kibaya zaidi, mradi wasinitukane tu basi.
Sawa mzee, mashabiki wangependa kujua labda location ya kazi yako ambazo unazozifanya, wakupate wapi kwenye peji zako za Instagram, YouTube, Facebook, wakupate pate vipi? Ungependa kuwapa direction mashabiki zako?
Tu mimi mtu akitaka kuwasiliana na mimi tu namba zangu za Tigo tu, Tigo ya 17 6974 88. Jina langu linaandikwa Abdul Isaac. Ukitaka kupiga tawasiliana.
Kwa upande wa peji zako za Instagram unatumia nani?
Natumia Baba Diamond OG.
Baba Diamond OG.
Yeah.
Je, kitu gani ambacho unawashauri wasanii wengine ambao wanachipukia, acha wasanii ambao wamesha tayari washatoka, majina yao yashakuwa majina makubwa katika tasnia ya sanaa. Je, wasanii ambao wanachipukia, wasanii wadogo wadogo hawa, wewe unawashauri nini wasanii kama hao wafanye kitu gani?
Wafanye bidii ya kazi kama kuna uwezekano, wenzao wakiomba support wape support, waangalie maisha. Mtu sio mzuri anatokea anataka kitu fulani umpe support, unamnyima, inakuwa sio okay. Kama Mwenyezi Mungu akipanga okay okay, kama sio okay sio okay. Kikubwa washirikiane, wafanye pamoja, wafanye kitu kizuri.
Yeah, ebana, mi naitwa Mr. Pascal, behind the camera mwite CB. Yeah, leo nilikuwa hapa ndani ya TOPLEVELTZ, nilikuwa napiga story mbili tatu na mzee Abduli aka Baba Diamond Platinumz. Ebana, usisahau kusubscribe channel yetu ya TOPLEVELTZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu zinazopatikana ndani ya TOPLEVELTZ. Asante.
Bonyeza subscribe, kaa kidogo, bonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu.